Awali ya yote niungane na walionitangulia kumshukuru Mungu muumba wetu kwa kutujalia uhai na kutuwezesha kukutana leo hapa kwa kazi ambayo tumeikusudia kuifanya. Aidha, nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na uongozi wote wa hospitali hii ya Jakaya Kikwete kwa kunialika kwenye tukio hili muhimu la uzinduzi wa mitambo miwili ya kisasa ya uchunguzi na tiba ya maradhi ya moyo, yani catheterization laboratory pamoja na Carto 3 kwa gharama ambayo imesimikwa kwa gharama za shilingi bilioni 4.6. Nawashukuru sana kwa mwaliko huu. Nashukuru pia wageni wenzangu wote waalikwa kwa kuhudhuria hafla hii. Nimefurahi pia kuwaona waheshimiwa mabalozi mbalimbali wako na sisi hapa, na hii inaonyesha kuwa mnatambua uzito na umuhimu wa jambo tunalolifanya leo. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, hivi punde tumesikia kuwa magonjwa yasiyoambukizwa au yasiyoambukiza, yani moyo, figo, kisukari, saratani au kansa, yanaongezeka sio tu Tanzania bali duniani. Lakini nataka niseme kwamba ongezeko hili ni kwa sababu pia utaalamu umezidi. Maendeleo huvumbua changamoto. Zamani tulipokuwa hatuna utaalamu wa kuyajua haya, watu walikuwa wanakufa bila kujua kwamba amekufa kwa sababu gani. Lakini kwa sababu tumepiga hatua kwenye utaalamu, sasa magonjwa haya tunayatambua na tunayajua. Kwa inawezekana yamezidi, inawezekana ugunduzi ndio umezidi, na kwa maana hiyo tunayajua. Lakini kama alivyosema waziri kwamba takwimu za mwaka 2016 zinaonyesha kwamba magonjwa haya yalisababisha vifo vya zaidi ya watu milioni 41, sawa na asilimia 71 ya vifo vyote vilivyotokea wakati huo. Takwimu pia zinaonyesha kuwa wagonjwa wa moyo na shinikizo la damu ndio wenye kuongoza kwa sababu au kusababisha vifo. Kwa hapa nchini takwimu zinaonyesha kuwa hizo ni takwimu nadhani za nchini kwa mwaka huo, lakini kwa hapa nchini takwimu zinaonyesha kuwa magonjwa yasiyoambukiza kwa ujumla wake yalichangia asilimia kama zilivyotajwa, asilimia 33 ya vifo vyote nchini kwa mwaka 2017, ambapo vifo vilivyotokea au vilivyotokana na magonjwa ya moyo na shinikizo la damu vilikuwa asilimia 13. Sasa hii ni asilimia kubwa sana kuacha itokee ndani ya nchi, na ndiyo maana kwa kuzingatia haya sasa leo tuna faraja kuona kwamba au kuweza kuzindua mitambo hii miwili ya kisasa ya uchunguzi na tiba ya magonjwa ya moyo. Lengo ni kupunguza hii asilimia 13 iende chini zaidi. Na kama tulivyosikia, mtambo wa Cathlab tulioununua ni wa kisasa kabisa ukilinganisha na mitambo iliyokuwepo awali. Nami nimeingia kuona, nimeelezwa kazi yake, na ukielezwa nje bila kuona huwezi kuamini kinachotendeka huko ndani. Aidha, mtambo wa Carto 3 utatufanya tuwe miongoni mwa nchi 8 barani Afrika yenye mitambo ya namna hiyo. Kwa hiyo Tanzania tunakwenda juu katika utambuzi na tiba za maradhi.